Nzuri sana, alafu unasema nina waimbaji kwenye kanisa langu, kumbe hakuna lolote lile. Nenda kaangalie mwalimu ametoka wapi na mwalimu huyo anafanyeje. Bwana Yesu apewe sifa. Na mara nyingi ukiona kwa mfano swala la uimbaji, ukamchukua mwalimu akaja kuwafundisha, huyo huyo mwalimu anaimba huyo huyo kwenye kushoot, kwenye kurekodi huyo huyo, ujue kwamba hapa hakuna kitu hapa. Umenipata waimbaji? Hawafundishi, huyo si mfundishaji, akufundishi ukakutende. Akifa mimi hapa nikifa, wewe hapo hauandiki hii semina. Haleluya. Maana nataka nakurithisha hii na wewe ukafundishe sehemu nyingine. Haleluya. Ndio utendaji wa kazi. Yesu alitumika vizuri sana. Utapitia kwenye Marko 10:43 mpaka 45, 43 na 45. Mfano wa Yesu jinsi alivyotumika katika kanisa alipokuja hapa ulimwenguni. Bwana Yesu apewe sifa. Pia utasoma Mathayo 20:25 uangalie utawala, jinsi gani mwanadamu anavyoweza kutawala, utofautishe kutumika na kutawala. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Sasa sisi tunakwenda kutengeneza uongozi wa vijana leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Je, ndio mwanzo wa kutengeneza uongozi? Ndio tunaanza leo hii miaka yote? Kwa maana hiyo uongozi ulikuwepo. Haleluya. Hii toka mimi nimeanza kusimama katika madhabahu ni mara ya tatu kushuhudia uchaguzi huu. Lakini tukiachana na uchaguzi huu, baada ya uchaguzi ambao ulifanyika enzi zile za mababu zetu ama za waanzilishi wa imani yetu, mfano akina Musa, Bwana Yesu apewe sifa. Uchaguzi ulikuwepo pale. Musa alikuwa akifanya kazi peke yake asubuhi mpaka jioni, usiku mzima anashindwa hata kulala. Lakini alishauriwa kwamba hapana, hebu jaribu kuweka baraza lako hapa ili wewe ukalitembelee. Hili baraza lako litaamuru litafanya haya na hili litafanya haya. Bwana Yesu apewe sifa. Weka wakusanya kodi kula akusanye kodi. Weka wakusanya sadaka akusanye sadaka. Weka waimbishaji waimbishe kule. Haiwezekani mchungaji ukatoka hapa sijui wapi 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 wapi. Hapana. Akapanga vitu hivyo. Ndivyo tunavyofuata hata leo hii. Bwana Yesu apewe sifa. Ndivyo hata leo tunavifuata. Tunakwenda kupata mwenyekiti wa kutuwakilisha sote Tanzania, katibu wa kutuwakilisha sote Tanzania na wengineo wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Kwa hiyo huo ndio uongozi jinsi ulivyokuwa na jinsi ulivyoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kukamilisha shughuli yoyote na ili sisi tuweze kukutana kwa pamoja vijana Tanzania, kanisa letu lilipo, ni lazima tumpate kiongozi wa kutuunganisha sote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama tulivyo